Kumekuwa na mjadala mkubwa sana baada ya Dotto Magari kuonekana amechukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge Kinondoni, na tunafahamu kwa sasa heka heka za uchaguzi zimekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa wanasiasa kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. So Dotto Magari alishare video yake akipokea na kuchukua fomu ambayo kwa yeye mwenyewe alizungumza na kusema kwamba ni muda wa kumsaidia mama kuwatumikia wananchi wa jimbo la Kinondoni. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea na kikawafanya watu wengi sana watoe maoni mbalimbali. Kabla sijakwambia kile ambacho kinaendelea, unaweza ukaniambia pia kupitia sehemu ya comment kile ambacho wewe unakifikiria na ni sahihi kwa Dotto Magari kuweza kuchukua fomu, na kama amechukua fomu, je, anastahili pia kuwatumikia wana Kinondoni? Na nafasi pia ya kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment. So baada ya Dotto Magari kuweza kushare video hiyo ambayo inamuonyesha yeye akiwa anachukua fomu kwa ajili ya kugombea jimbo la Kinondoni, na watu wengi wameweza kuzungumza sana, akiwepo Haji Manara ambaye yeye pia ameshamuita Mheshimiwa Waziri Dotto Magari. Lakini pia kwenye sehemu mbalimbali za comment kumekuwa kuna kejeli ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na kile ambacho Dotto Magari amekifanya. Na mimi nikawa najiuliza, inaweza ikawa sio sahihi kwa Dotto Magari kuchukua fomu au kwa wale ambao wamekuwa wakiendelea kuchukua fomu, wasanii na watu maarufu mbalimbali. Basi bana, kuna baadhi ya watu ambao wametoa maoni yao hapa, akiwepo jamaa mmoja ambaye anafahamika kama Morris, akasema kwamba mpaka mzuka wa kugombea ubunge wakawe umeisha walahi. Hivi hawa jamaa hawajui sheria za nchi zinatungwa na wabunge? Imagine bunge lina Dotto, Shilo, Levo, Kingwendu, Baby, sijui Baby ni nani, Baby Stani, Shafi and others. Akawa amejiuliza kwamba hawa jamaa hawajui kama sheria zinatungwa na bunge na wanaenda kuchukua tu form, na tunawafahamu wengine ni wachekeshaji, wengine ni wasanii na vitu kama hivyo. Mwingine akasema kwamba yani hapa kama vile unajua kuandika vile. Tunafahamu skendo ya Dotto Magari kwamba hajui kuandika. Mwingine akasema kwamba ukitoa kusaini hakuna kingine utajua hapo Dotto. Mwingine akasema wacha akakutane na wasomi. Mwingine akasema huu mwaka wagombea ni wengi kuliko wapiga kura. Haya ni maoni ya watazamaji na wale ambao wamekuwa wakiona kile ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na Dotto Magari kuweza kuchukua fomu na wasanii mbalimbali ambao wameweza kujitokeza kuchukua fomu. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment kwa kile ambacho Dotto Magari ameweza kukifanya, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kama Bongo East.